Kuna watu wana moyo wa Mungu, walijenga vituo vya kulelea yatima, lakini hawana uwezo wa kukidhi mahitaji yao. Wale watoto wanataka wasome, wapate elimu, wajitegemee. Kwa hiyo vituo viko vinafahamika, halali, vimesajiliwa na serikali. Viko vituo vingi, vituo vya kulelea watoto yatima. Wengine walifiwa na wazazi wao wote, wengine walipotelewa na wazazi wao, wengine si walifanyaje, wazazi wao walipata ajali, hawapo. Chukua ile hela ambayo shetani anakuambia ongeza fahari ya mjengo mwingine. Una nyumba ya kukaa, una nyumba ya wageni, lakini shetani anakuonyesha fahari nyingine, anasema ongeza na nyingine. Mwambie shetani, mimi sitaki fahari ya dunia, nataka fahari ya mbinguni. Chukua pesa, nenda nazo kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Mtie moyo yule aliyeanzisha kituo, mwambie tunakuunga mkono, una moyo wa Mungu. Oh, Biblia inasema dini iliyo safi ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao, kuwaendea kwenye ziki yao. Wacha kushindana kwenda kuonyeshana magari baa, kuonyeshana magari kwenye manyumba ya starehe. Peleka kule kimya kimya, usiite waandishi wa habari wewe, huo ni unafiki. Usiite waandishi wa habari, nenda wewe kama wewe, peleka milioni 70, mwambie hizi hapa, utawanunulia mchele, utawanunulia viatu, wengine wataenda shule. Wewe hiyo sadaka, wale watoto machozi yao, kilio chao kitaimwagilia sadaka yako, itachipuka na harufu yake itamfikia Mungu. Utakuwa umeweka hazina mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Masikini unawajua kabisa, watu wanahangaika, hawana ajira, hawana hela, hawana cha kufanya, lakini unakuta mwingine pesa anazo Tanzania, anazo nchi za nje, anazo huko, ameweka kwenye mabenki, ameweka, amesahau jambo moja tu, amedanganywa. Ana miaka 50 tu, ana miaka 50 na hayo atayaacha. Alisahau jambo moja, alitakiwa kila anapopata awekeze kwa masikini, yatima na wajane. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Haleluya na haleluya tena. Yesu alimkatalia shetani, alikataa, amemwonyesha fahari zote, akamwambia nenda zako shetani, nenda zako. Kusudi la Mungu likatimia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Amen.
Naomba tuishie hapa, tukutane Jumapili kwenye ibada inayoanza saa 1:30 mpaka saa 3:30, saa 4 dakika 10 mpaka saa 7 kamili. Mungu awabariki. Naomba tusimame.